Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tutaenda kuandaa pilau la viungo vizima. Nitaanza kwa kubandika sufuria jikoni, nitaweka mafuta. Mafuta yangu yakipata moto, nitaweka viungo. Hivi viungo ni vizima kama vinavyoonekana hapo. Nitakaanga mpaka viungo vyangu vianze kutoa harufu, nitaweka vitunguu maji. Nitakaanga pia vitunguu maji mpaka vilainike. Hivi vitunguu maji sivipendi kwa sababu vinaonekana vina maji. Vitunguu vikilainika, nitaweka nyama niliyoichemsha. Nitakaanga kwa moto mkali nyama na vitunguu, kisha nitaweka kitunguu saumu. Nitakoroga kisha nitaweka viazi. Nitakaanga viazi na nyama na vitunguu mpaka vitunguu vianze kukauka. Kisha nitaweka chumvi, nitakoroga. Hapo naendelea kukaanga viazi vyangu na nyama na vitunguu. Kisha nitafunika. Baada ya dakika 5 nitafunika, nitaweka hizo cube maji 2. Nitakoroga. Nitaweka na garam masala ya unga kwa sababu hamna ya ambayo haijasagwa. Kisha nitaweka mchele. Alafu rose water. Rose water inasaidia harufu tu kwenye chakula. Kisha nitaweka mchuzi wa nyama, nitakoroga. Nitachanganya vizuri nihakikishe wali umechanganyikana na mchuzi, kisha nitafunika. Baada ya dakika 7 nitafunua, sitageuza, wali wangu utakuwa umekauka maji. Nitaweka foil paper juu, kisha nitafunika. Dakika 7 zikipita, nitaugeuza wali kwa sababu maji yatakuwa yamekauka kabisa. Nitaugeuza. Nikishaugeuza, nitaangalia kama bado una kiini. Kama hapo kuna mchele ukiuangalia unaonekana una kiini, nitaufunika, sitaongeza maji. Nitauacha kwa dakika 5, kisha nitaufunua, nitaanza kuuchanganya. Sikuongeza maji kwa sababu ninavyofunika chakula kinatengeneza mvuke. Ule mvuke unageuka kuwa maji, kwa huo ndio utaivisha chakula. Kwa sasa pilau letu lipo tayari, tutapakua. Naombeni mnisamee leo, sauti yangu huwa na nyama za pua, kwa hiyo leo zimebana. Nateseka hata kuongea vizuri. Pilau letu limeiva vizuri. Asante kwa kuangalia video zangu, na pia naomba unisapoti kwa kusubscribe. Nitashukuru sana. Pilau lilikuwa tamu.